Katibu wa kutetea maslahi ya walimu nchini Collins Oyuu ametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama haswa maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama. Akizungumza kaunti ya Bungoma alipokutana na wanachama wa KNUT tawi la Bungoma, Oyuu amesema kuwa ni jukumu la serikali kuimarisha usalama katika sehemu kama Elgeyo Marakwet, Baringo na West Pokot.
The insecurity hit parts of this republic. We want to call upon the government to intensify security in those regions to have our beloved children and learners proceed to have their exams without a hitch.
Kwingineko ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amewapongeza walimu kwa kazi wanayofanya, akisema kuwa walimu hujitolea sana katika kazi yao.
I want to compliment our teachers by saying that I appreciate them because the work they are doing to our children in this country cannot be compensated with money. It is sacrifice.
Magoha alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kiambu ambako alikagua madarasa ya mtaala mpya wa elimu CBC, akisema kuwa wameafikiana na tume ya KUPPET kusitisha mgomo wao na kuwa mtihani wa kitaifa utafanyika kote nchini.
I already reached out to KUPPET to call off that strike, and I can assure you from what I feel on the ground, the exams shall take place. Nobody has enough power in this country except His Excellency the President, who was elected by everybody, to say the exam should not take place. They shall take place.
Vilevile Magoha alisisitiza kuwa mpango mzima wa kuandaa na kuhakikisha mtihani umefanyika bila tashwishi yoyote, huku akiongezea kuwa usalama umeimarishwa kote nchini.
All plans are ready. All children will have exams in very secure areas. Where there is need for us to cater for the children in a boarding facility, that will be created for the purposes of those exams.
Na hatimaye kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri amesema kuwa serikali imeimarisha usalama wa mtihani, huku akisisitiza kuwa polisi wametumwa maeneo mbalimbali kuhakikisha usalama upo kulingana na matakwa ya Baraza ya Kitaifa la Mitihani.
Na langu ni kuhakikishia wanafunzi na wazazi kwamba usalama upo tosha kwa hii kaunti yetu, na hivyo basi hatuna tashwishi kwamba huu mtihani utaendelea unavyostahili kuendelea kwa hii kaunti yetu. Walimu wale ambao wanasimamia shule tofauti na taasisi tofauti ambako mtihani utafanywa tayari washapata briefing, maelekezi, maelezo ni nini kinahitajika wao kufanya.
Zaidi ya wanafunzi 1,225,693 na 831 26 watahiniwa watakalia mtihani wa KCPE na KCSE mwaka huu mtawalia. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.